Ninashauri tu mlete constitutional amendment ili nchi hii iwe ya mfumo wa chama kimoja cha siasa. Fikra zikishasemwa zidumu fikra za mwenyekiti, basi fikra hizo zidumu. Lakini nakumbuka Mwalimu alisema wakati kabla hajaondoka madarakani, sio zidumu fikra za mwenyekiti, zidumu fikra sahihi za mwenyekiti. Toka sakafu ya moyo wangu nashauri tufanye constitutional amendment, tuwe na chama kimoja cha siasa, anayeweza kuingia huko aingie huko, badala ya kupoteza rasilimali za Watanzania, kupoteza muda wa Tanzania, tukisema tuko kwenye demokrasia, mfumo wa vyama vingi vya siasa, kumbe hapana. Ukiwa na mawazo tofauti, wewe ni adui wa jamii.
Asante, dakika 2.
Miaka 7 tuliyopitisha nimeshuhudia kura zote, kura ya ndio, kura ya hapana na kura ya kuabstain. Miaka 7 bunge limekuwa likipitisha na hakujawahi kutokea kauli za kusema wewe ukipiga ndio utapata maji, wewe ukipiga hapana hutapata. Haijawahi kutokea. Mimi niliamini ulipokuwa unazungumza ulikuwa unafanya kama utani, ambao sasa watu wasiokuwa na uelewa sawasawa wakalichukua hili jambo kuwa serious. Sasa Mheshimiwa Spika, ni vizuri ukaliweka sawa.
Sisi hatujaja hapa kwa bahati mbaya kama wapinzani, na kuwepo kwetu kama wawakilishi, wananchi waliotuchagua walijua kabisa wanachagua watu wa upinzani, na hata mawazo tunayoleta hapa, wananchi wa jimboni kwetu wanajua kabisa misimamo ya wabunge wao wanataka nini. Kwa hiyo hatujaja hapa kwa bahati mbaya. Tunapopiga kura hapa au pesa serikali inapopelekwa kwa wananchi, sio kwamba sisi wapinzani tunafanyiwa hisani. Isionekane kwamba hiyo ni hisani, ni pesa za serikali za walipa kodi. Humu bungeni tunaonyesha mitazamo tofauti. Kwa heshima kabisa, Mheshimiwa Spika, umekuwa biased na umekuwa ukishiriki kwenye michango, unatudirect namna ya kuchangia. Sasa kuwepo kwetu hapa, kama ukituongoza wewe na wewe ukishiriki, inapoteza maana ya kuwepo spika ambaye ni hakimu ambaye hupendelei.
Dunia inabadilika. Mfumo tunaotumia sisi tumeukopi kwenye mfumo wa nchi za Jumuiya ya Madola, Commonwealth Parliamentary Practice, katika kuendesha mabunge. Lakini mfumo ule katika kipindi kama hiki cha kupiga kura ya budget, kuna kura kwa namna tulivyorithi kuna kura tatu na ambazo ndizo zilizosemwa hata kwenye kanuni zetu, Mheshimiwa Spika. Lakini hata hivyo duniani kutokana na mabadiliko yanayotokea ya mazoea ya mabunge mbalimbali, watu wanabadilika. Kwa mfano, maandalizi ya bajeti za nchi zilikuwa si shirikishi huko nyuma. Ni serikali inayotawala inaandaa bajeti inapeleka, kwa hiyo mnakwenda kubishana pale. Lakini siku hizi sasa bajeti ni shirikishi. The effect ya kura ya ndio na hapana, effect yake ni nini? Unaposema hapana, maana yake kura, maana yake bajeti isipite, maana yake bunge livunjwe, ndio maana yake. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hauko serious, unapenda bunge livunjwe, lakini pia hata yale mawazo yake uliyoyaleta kwenye serikali au katika mchakato mzima ya upande wa upinzani yakakubaliwa, na yenyewe yaliyokubaliwa na yenyewe unayakataa. Sasa nini kinatokea? Kwa baadhi ya mabunge yaliyoendelea yanazidi kubadilika. Kwa mfano bunge la India leo hii limebadilika, linapiga kura mbili tu, linakula piga kura ya ndio au abstain.
Jambo hili la bajeti ya leo tunayohitimisha hapa limeanza kule kwenye serikali zetu za mitaa kule, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri za wilaya na wengine ni wajumbe huko. Limeanza huko na tumeshiriki kote huko, kama si wote lakini baadhi yetu tumeshiriki. Limekuja linapanda juu. Sisi hapa tumeanza mapema mwezi wa 3 mahali fulani hivi, tukaanza taratibu, mara tuende kwenye miradi nchi nzima huko tunazunguka, tunajenga, yani ndo jambo lenyewe linatengenezwa hilo. Tukaja kwenye makamati yetu mbalimbali, sekta mbalimbali, kila wizara mkakaa nazo huko. Kumbukeni maukumbi ambayo mmeenda huko, sijui Hazina, sijui wapi, wengine mmeenda Mwanza, hili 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 hili, wanne wote hili hili, Watano wote hili hili mpaka leo wa sita tarehe 20, kupitia hatua mbalimbali, na hakuna hatua moja ambayo sisi kama bunge tunaifanya tukiwabagua wabunge fulani kwa sababu ni wa chama tawala au kwa sababu ni chama cha upinzani. Kwa hiyo bajeti hizi, na tulibadilisha kanuni zetu. James Mbatia ananiambia wao ni 95. 95 James, hamkuwa na bajeti shirikishi. Mlikuwa na bajeti, mnakaa hapa siku ya kwanza ya bunge la bajeti, anakuja waziri wa fedha anasoma bajeti ya serikali, na huo ndo msimamo wa serikali. Hajaulizwa mtu, hajafanya nini mtu, mnakaa hapo mnapiga maneno mwisho mnapiga kura, mmemaliza. Mnataka mtake, hamwezi kubadilisha chochote katika bajeti ambayo imesomwa. Leo hii ni tofauti. Tunaanza na mapendekezo sijui nini, tulikuja tarehe fulani hapa mwanzoni kule, akataja ceiling ya serikali, waziri alikuja hapa, mipango ikoje, yote tunajenga kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Leo ndo mwisho wa jambo lenyewe la pamoja. Tunafika mwisho. Mwenzangu mwingine ambaye kwenye bajeti hii ya Mheshimiwa Mpango ana bajeti kubwa kwenye jimbo lake mara mbili mara tatu ya bajeti ya Kongwa au ya mbunge mwingine yote, aliyesema ndio. Yeye mwenye bajeti mara mbili mara tatu anasema hapana. Sasa huu ni mchezo gani? Kama upinzani ndio huo, una maana gani? Upinzani sio huo. Huwezi kukaa hapa miaka 7 Silinde, kazi yako miaka 7 ni kusema tu hapana kwa kila jambo. Haiwezekani, hata lile ambalo umeshiriki wewe mwenyewe. Unanielewa? Na kusikia Susan Limo, na kusikia vizuri sana, na wewe ni senior, na tulishaambiana hapa kama ungekuwa na jambo ungesimama kusema. Ukinivunjia heshima na mimi nakuvunjia tu, wala halina shida. Ukishakuwa humu ndani lazima uwe tayari kusikiliza wengine, na wewe uwe tayari kusikilizwa. Kwa hiyo na mimi katika kumalizia niseme hata mimi huwa inanisumbuaga, ndio maana kabisa tena, I'm not joking. Linanisumbua kwamba mtu umeshiriki jambo mwanzo mwisho, umeonyeshwa kila kitu mwanzo mwisho, na baadhi ya mawazo yenu yamekubalika, halafu dakika ya mwisho sitaki. Sawa, hutaki. Hasa mradi hutaki, kama alivyosema Mheshimiwa Jenista, unatunga swali miezi mitatu ijayo, unatunga swali kule kwangu, kwa nini kitu fulani ambacho kinahusu fedha uliosema sitaki. Hasa waziri akujibuje? Kwa hiyo ushauri wetu ulikuwa mwepesi tu kwa waheshimiwa mawaziri kwamba wanapokuja mwambie, lakini mlikataa bajeti, alafu kitaka kumsaidia msaidie, labda mwakani atabadilika. Kama nilivyosema, wengine wanasema hapana, sio kwamba wanataka ndani ya moyo wao, basi wafanyeje? Maana mimi nayajua majimbo ambayo mtu hawezi kusema hapana, yani labda yana matatizo makubwa sana yeye mwenyewe, yana shida kweli mwanzo mwisho. Kwa hiyo tuendelee, lakini huko mbele iko haja ya kuangalia hivi kama tatizo ni kitu fulani labda cha kushirikiana vizuri zaidi, hatuwezi kufika huko tukakifanya hicho ili tukaelewana. Mbona kwenye kamati mnaelewana? Kwa nini kishafika hapa tu basi tabu? Sasa waheshimiwa wabunge, baada ya hatua hiyo, mimi nimalizie kwa kuomba tumpe nafasi katibu wa bunge sasa atusomee matokeo ya zoezi letu.
Wabunge wote waliokuwepo katika ukumbi huu wakati tunaanza zoezi na baadaye wengine waliongezeka ni 356. Wabunge mliopiga kura ni 355. Kura moja ya uamuzi haikupigwa, ni kura ya spika. Kura za abstain ni 0, maana 0. Kura za hapana ni 95. Kura za ndio ni 260.